Habari mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika kipindi cha Meza ya Magazeti. Mimi ni Esther Mandela, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2019, na kukaribisha katika kipindi cha Meza ya Magazeti nikiwa mkononi na magazeti takriban magazeti manne, ikiwa ni pamoja na gazeti Mwananchi, gazeti Majira, gazeti Habari Leo na gazeti la Daily News. Na kamata gazeti la Mwananchi mkononi, ambapo gazeti hili limejinadi kwa habari kuu kabisa inayosema tuhuma za rushwa za tikisa bungeni. Tuhuma za rushwa za tikisa bungeni ni habari kuu kabisa katika gazeti hili la Mwananchi, ambapo habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi linasema CCM yaja na masharti magumu kwa wanaowania uongozi, ni katika ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Habari nyingine pia inasema mawaziri Kenya matatani kwa kutaka kumuua naibu rais Ruto. Ukurasa wa 27 gazeti Mwananchi ndipo kuna habari hiyo kwa undani. Jipatie pia nakala yako ya Mwananchi upate kusoma habari inayosema mwalimu adaiwa kumkata panga mwanafunzi wa darasa la 3 katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine katika habari za ndani ya gazeti hili linasema kinachofanya waziri mkuu Ethiopia awindwe kama adui ni katika ukurasa wa 21. Na katika habari za dokezo la michezo kuna mambo manne yaliyoitibulia Stars katika ukurasa wa 32 gazeti hili la Nipashe. Pia China yaipa Tanzania shilingi bilioni 60. Utaipata hii habari katika gazeti Mwananchi ukurasa wake wa 4. Nikiachana na gazeti Mwananchi na kamata Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kuu inasema mtoto alawitiwa awekewa udongo. Ni kwenye haja kubwa, ana miaka 7, afichua siri baada ya kukosa haja kubwa na ndogo, aanika alivyokuwa akifanyiwa unyama, amefungwa kitambaa. Ni katika ukurasa ule wa 3 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, mawakili wa mfanyabiashara wa charuka mahakamani ni katika ukurasa ule wa 4 gazeti Majira. Serikali yaweka mikakati viwanja vya ndege, ukurasa wa 5 gazeti Majira. Kesi ya Lissu yazidi kupigwa kalenda ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. NEMC kufungua ofisi eneo la Stiegler's Gorge ni katika ukurasa wa 11 gazeti Majira. Askofu aonya kukithiri ukatili kwa watoto. Askofu aonya kukithiri ukatili kwa watoto. CCM yatamba kupata ushindi mnene 2020 katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Bunge la wakana wabunge walioshiriki semina ya asasi ni katika ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Kiachana na gazeti huru la kila siku gazeti Majira, na kamata Habari Leo ambayo pia ina habari nyingi, lakini habari kuu kabisa katika gazeti hili kwa siku ya leo ni EAC yatajwa jumuiya bora zaidi Afrika. EAC yatajwa jumuiya bora zaidi Afrika. Chuo Kikuu Dar kuanoa Kiswahili Sudan Kusini. Kwa ufupi tu kidogo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kipo mbioni kusaini mkataba wa makubaliano ya kufundisha lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Juba kilichopo Sudan Kusini. Pata habari hii kwa undani katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa 3. NEMC wahamishia ofisi mradi wa umeme Rufiji. NEMC wahamishia ofisi mradi wa umeme Rufiji ni katika ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo. Na kuna habari nyingine nasema Dreamliner Bombardier nyingine kuwasili Desemba katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Habari Leo.
Katika dokezo la michezo, wabunge walia na Amunike, ukurasa wa 24 gazeti hili la Habari Leo. China yaimwagia Tanzania mabilioni ya fedha, pia ni habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa pili. Nikiachana na gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Daily News ambalo limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Gazeti hili limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza ambapo habari kuu inasema For Industrialization Job Creation Drive, EAC tables 255 BN budget. EAC tables 255 billion shillings budget. CCM tenants pay 600,000 fine, escapes 3 years in jail over corruption. East African Community EAC has unveiled its 111 million US dollar over 255 billion budget for the 2019-2020 fiscal year. Habari nyingine katika gazeti la Daily News pia nasema Beijing gives 60 billion unconditional grant to Dar. Tulia distances parliament from corrupt allegations. Habari hizi utazipata katika gazeti hili la Daily News kwa undani zaidi, na utaweza kujisomea habari hizi kwa undani ukijipatia nakala yako ya Daily News. Mpaka hapo nageuza magazeti haya upande wa mwisho kabisa, ambapo ni sehemu mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na hapa mkononi tayari nimekamata gazeti la Mwananchi upande huu wa habari za michezo na burudani, ambapo mambo manne yaitibulia Stars AFCON. Mambo manne yaitibulia Stars AFCON. Kuna habari nyingine pia inasema Waarabu wambakiza Shabalala Simba. Waarabu wambakiza Shabalala Simba. Utajipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi alafu utajisomea kwa undani zaidi habari za michezo na burudani. Habari nyingine za michezo na burudani katika gazeti Majira nasema Taifa Stars watakiwa kujipanga kwa Kenya. Ndugai ataka vituo vya kuibua vipaji kujengwa. Kesi afunguka kipigo cha Stars. Wema Sepetu atoka Segerea, mahakama ya mpa onyo. Ivory Coast waanza kwa ushindi kundi D ni katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku upande wa michezo na burudani. Na achana na gazeti Majira na kamata gazeti Habari Leo upande wa mwisho kabisa, ukurasa wa mwisho kabisa, ikiwa ni habari za michezo na burudani, ambapo inasema The Cranes kuendeleza ubabe, ukurasa wa 22. Nyoni kocha akinipanga niko fiti, ukurasa wa 22. Wabunge walia na Amunike. Aha, na Uganda yaibeba Afrika Mashariki AFCON. Uganda yaibeba Afrika ya Mashariki AFCON. Jipatie nakala yako ya Habari Leo ili uweze kusoma zaidi habari hizi za michezo na burudani. Namaliza na gazeti la Daily News upande wa habari za michezo na burudani, nalo linasema, habari kuu inasema Coach nervousness cost us. Coach nervousness cost us. Tanzania finishes 14th in Africa beach volleyball. East Africa Derby fever mounts in Cairo. Tanzania golf pros eyes Karen Masters Diadem in Nairobi. Taifa Stars head coach Emmanuel Amunike has cast the blame to players' nervousness for Tanzania's 2-0 loss to Senegal at June 30th Stadium in Cairo on Sunday. Habari nyingine inasema Blue Fins Club swimmers strike bronze in Kenya. Blue Fins Club swimmers strike bronze in Kenya. Jipatie nakala yako ya Daily News upande wa sports na uweze kujisomea kwa habari hizi kwa undani zaidi. Trossard set for Brighton move.
Na mpaka kufikia hapo ninakuwa sina la ziada, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, hususan kipindi hiki cha meza ya magazeti. Ulikuwa nami muda wote Esther Mandela. Asante kwa kuendelea kutazama Kreal Online TV. Kwa heri kwa sasa.